Na katika video hii nakuletea mastaa ambao wameweza kutamba sana katika industry ya muziki pamoja na Bongo Movie, lakini mwisho wa siku mastaa hao wameishia kudondoka katika kuingia mahusiano na wazungu, yani watu weupe. Bila kupoteza muda, twende tukaangalie top list hiyo ya mastaa ambao wanaweza kudeti na wazungu na wengine mpaka kuoa au kuolewa nao. Namba moja inakwenda kwa Young Killer. Young Killer ni rapa. Huyu ni msanii kutoka Mwanza, lakini ameweza kusumbua sana hapa nchini Tanzania kwa vibao vyake vingi. Huyo ni Young Killer. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa Hussein Machozi. Hussein Machozi nafikiri kwa wale ma legend wanamfahamu Hussein Machozi, mkali ambaye anatokea katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Ameweza kusumbua sana miaka ya nyuma na alitamba na ngoma yake moja hatari sana inaitwa Kafia Ghetto. Huyo ni Hussein Machozi. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Jaymond. Jaymond ni comedian, alitokea katika industry ya comedian huko TikTok pamoja na Instagram, lakini mpaka sasa Jaymond ameweza kujibebea mrembo wa kizungu na anaenjoy maisha sasa hivi. Nafasi ya nne inakwenda kwa Diana Kimari. Bwana huyu Diana Kimari huyu watu wengi walikuwa wakimfananisha na Lulu, yani Elizabeth Michael. Huyu ni mwigizaji ambaye ameweza kutokea katika industry ya Bongo Movie, lakini sasa anaishi huko mbele na ameweza kupata ndoa, yani ameolewa na mzungu. Nafasi ya tano inakwenda kwa Lucy Komba. Lucy Komba bwana, huyu ni msanii mkongwe katika kiwanda cha Bongo Movie. Ameweza kutamba sana na filamu hapo miaka ya nyuma, lakini mpaka sasa anaishi zake huko Denmark na ameweza kuolewa na mwanaume wa kizungu. Namba sita inakwenda kwa activist, dada wa taifa, Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ni superstar ambaye ametokea katika industry ya fashion miaka ya nyuma huko kabla hajaondoka kwenda huko Los Angeles Marekani. Alikuwa akiishi Bongo na ametokea katika industry ya fashion, masuala ya umisi na kila kitu. Lakini kwa sasa Mange Kimambi anaishi huko Marekani na ameweza kuolewa na mzungu. Bwana, hiyo ndio top list ya mastaa ambao wameweza kuingia katika mahusiano na wazungu. Wako wengi ila au ni wachache ambao nimeweza kukutajia. Bwana, hii ni Memorata TV na kusiweze kusubscribe hapo chini. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Shout out kwako mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia channel hii kwa karibu sana.